Pokea.
Halo, halo, habari? Ndiyo, nakusikiliza. Nahisi sijui mtandao atapiga, ngoja akipiga nitamwambia kwamba nipo na waandishi wa habari, kuna kazi nafanya. Kwa hiyo ndo nilikuwa nasema kwamba pale swala la mahusiano, kuna gari aina ya BMW X5 pale nilipewa na mtu kutoka Oman ambaye alikuwa anasumbulia swala la mapenzi, alikuwa haamini kabisa kama mke wake anaweza kurudi. Mimi nikamsaidia akanipatia. Halo, ndio mtandao naona unasumbua. Sawa, naomba kuna kazi naifanya hapa, nipo na waandishi wa habari, naomba nakupigia baada ya lisali moja. Haya. Huyu ni miongoni mwa wateja wangu ambaye ana tatizo namsaidia. Kwa hiyo alikuwa anasema mambo yake kama yanaenda vizuri kama ulivyoweza kumsikia. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyosema kwamba kuna gari pale nilipewa kama zawadi kutokana na kwamba huyu mtu alikuwa haamini kabisa kama swala la mapenzi ili yani mke wake anaweza akarudiana, kwa sababu yeye yupo Oman ana visima vya mafuta, alafu mke wake ni Mtanzania amerudi huku, na kuna mchezo ulikuwa umefanyika, kuna mtu alikuwa mchepuko amemtengenezea madawa ambayo hayo madawa yamemfanya akarudi huku. Kwa hiyo akawa hataki kurudi tena Oman, lakini nilipoangalia kwenye kioo ambacho nimekabidhiwa na mababu nikafanikiwa na hakuamini, na mimi sikuamini zawadi aliyokuja kunipa. Nikakuta ananiambia, ndugu yangu, kuna zawadi nataka nikuletee. Mimi wanapenda kuniita babu, lakini mimi ni kijana, ila kutokana na mambo ambayo nayafanya wananiita babu. Akasema, babu, nataka nije nikuletee zawadi. Mimi nikajua tu zawadi kwa sababu nimeshazoea vizawadi simu simu hizi nini. Akanambia kwamba amefika airport niende. Nikaenda kweli mpaka Dar es Salaam, nimefika, akasema twende yadi. Nikajua labda anataka nikamshuhudia anavyonunua magari yake. Nikakuta ananiambia una namba ya NIDA? Nikasema ndio. Wakanitengenezea tini namba, nikakuta napewa gari. Sikuamini kama kweli napewa gari. Nikamwambia sasa nitafanyaje, mimi sijui kuendesha. Akasema kama hujui kuendesha wewe utaiacha hapo, utajua wewe. Akanitafutia na dereva mpaka huku. Kwa hiyo ndio hivyo, alinifundisha fundisha, saizi najua. Kwa hiyo ndo ni
Kwa sasa hivi na BMW X5.
Nina BMW ambayo sijui thamani yake ni shilingi ngapi, ila nyinyi vijana mnaweza mkawa mnajua. Mimi nilipewa kama zawadi.
Mtazamaji, nadhani mpaka hapo unaweza kuwa unaelewa scenario nzima ya kazi hii ambayo anaifanya. Kifupi, hii ni kazi kama kazi zingine.
Ni kazi lakini pia ni kazi ya kusaidia.
Wito.
Ndiyo, kwa sababu matatizo ya watu, huwezi kuyafurahia matatizo ya watu, lakini tu vile unasaidia. Mimi furaha yangu ni kuwasaidia watu, kwa hiyo nikiwasaidia wao wanaleta shukrani hivyo. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu kwa kuwa nasaidia watu, lakini mimi pia mambo mengine ya kijamii naweza kuendelea kuishi kama kawaida.
Kuna mtu amepata ajali na inaonekana hiyo ajali imeshinikizwa na huyo mtu hajafariki, yani hajafa. Una njia gani ya kumsaidia ili awe safe zaidi maisha yake mengine huko anakoendelea?
Huyo sasa inabidi nijue kwamba shida iko wapi, imeanzia wapi. Kwa hiyo mtu kama huyo nitamjua, kwa sababu ninaweza kusema nitamsaidia hivi, alafu mizimu ikasema nimsaidie hivi. Kwa hiyo pia huwa nafuata mizimu inaniambia nini, mizimu inachoniongoza, kwa sababu kama nchi inaongozwa kwa katiba, mimi naongozwa na mizimu, ambayo mizimu mimi nafuata mizimu inaniambia nifanye hivi, na nashukuru kwamba mizimu hainiongozi vibaya, inaniongoza vizuri.
Nadhani unafahamu kwamba mtaani kuna changamoto za watu kuto kuonekana, yani unakuta mtu kasoma haajiriwi, unakuta mtu yupo kazini cheo hakipandi. Kitaalam hiyo inakuwa imetokana na nini? Anakuwa hana sifa au kuna namna ambavyo anakuwa ametengenezwa ili asionekane na hadhi alionayo?
Hapo kuna vitu viwili, inaweza ikawa ni kwamba kutokana na hali ilivyo ya ukosefu wa ajira, lakini pia inawezekana kwamba
Pole pole pole.
Asante.
Inawezekana kwamba ikawa sawa. Kuna vitu hapa nilikuwa navifanya kidogo, ila hauwezi kuelewa kwamba kuna walikuja kuniuliza kama ninafanya ninachokifanya. Kwa hiyo nilikuwa naongea na wazee.
Kwa tunaruhusiwa kuendelea.
Tunaruhusiwa tu, hawana shida, hawana shida, wameshawaona toka mnavyokuja, wamewaona kama ni watu wema, kwa hiyo hawana shida. Kwa hiyo swala uliniuliza kwamba swala la ajira, swala la ajira kuna mawili, mwingine unaweza ukazungushwa nyota yako ukatembelewa kwenye kivuli cha kwamba hakuna ajira, kumbe wewe nyota yako imekuwa imezungukwa. Lakini pia itakumbukwa kwamba saizi tatizo la ajira limekuwa wengi sana hawana ajira. Kwa hiyo kuna mawili, aidha nyota yako kweli, lakini pengine kweli tatizo limekuwa kubwa, lakini tu ni wewe sasa kuangalia wanaotafuta ajira ni wengi. Sasa wewe ufanye nini cha ziada ambacho kitawashawishi waajiri wako wa kuajiri. Kwa hiyo hapo sasa itabidi ujiongeze mwenyewe.
Huku mtaani nadhani mtaalamu umeshapata kesi nyingi za hasa watoto wa kike kunyang'anywa waume zao na wanawake wengine wa mtaani. Una jinsi gani kwa mujibu ambavyo umepewa mizimu na mababu zako, kwa mujibu ambavyo una ujuzi kwenye kazi, una kitu gani cha kumfanyia ili mwanaume aweze kutulia zaidi nyumbani, lakini pia hata mwanaume kumtuliza mke wake nyumbani, kwa sababu swala la usaliti ni swala ambalo haliepukiki, kwa sababu mtaani kuna matatizo mengi. Kuna watu wanasema kuna wanaume wanavibamia, yani wanaume zao ndogo, lakini pia kuna wengine wanasema hawana nguvu za kiume, hawafikishwi mabinti kileleni, yani kwamba hawalizishwi kwenye tendo. Una kitu gani cha ziada hasa ambacho unaweza ukawasaidia hizi ndoa zikaweza kutulia na kudumu, hasa kwa wanandoa ambao wameoana?
Watavokuja nitajua kwamba mtu hilo matatizo ya ndoa yapo sana, kwamba watu wanaachana, lakini sasa kwenye ndoa, kwa sababu ndoa inabeba pia na baraka za kimaisha, kwamba mtu anapoachana na wewe anaenda sehemu nyingine, unakuta anaondoka na milango yako ya bahati yote, anaenda sehemu nyingine, na ndio maana swala la tendo la ndoa mnapokuwa faragha linachukua sana nyota, na ndio maana mwanamke ukioa mwanamke ambaye hajatulia unakuta mabalaa hayaishi. Kwa hiyo inabidi umtulize mwanamke huyo ili maisha yaendelee. Lakini kama mwanamke anakuwa anarukaruka unakuta nyumba inakuwa haina amani na pia pesa inakuwa haishikiki ndani, kwa sababu baraka zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo hilo swala linasaidika na linafanya kwamba ndoa zinatulia, kwa sababu sisi waganga tupo kwa ajili ya kuunganisha watu, sio kufarakanisha watu.
Mtu anakuja kwako amekereheshwa na mtu huko mtaani, kwa sababu watu wanakera na watu kuna wakati kweli wanaudhi kwa nia ya dhati kabisa. Kuna msemo mmoja wahenga nyinyi huwaga mnatumia kwamba kumrudishia mtu kisasi ni haki yake. Na mtu amekuja kwako anakwambia huyu mtu mimi amenikera kweli kweli, nataka tumuue. Vipi kwa upande wako? Utalipokea vipi ikiwa mtu kweli amemkeresha mtu, amemkwaza, amemkosea? Na tunaishi kwenye hii kauli ya wahenga kwamba kurudisha kisasi ni haki ya mtu ambaye amefanyiwa kisasi. Hii inakaaje?
Kuua siwezi kumuua mtu, kwa sababu kumuua mtu, anayestahili kutoa uhai wa mtu ni Mungu pekee. Na ndio maana uwezo sio kwamba haupo, uwezo upo, lakini sasa, na ndio maana wanasema kwamba mganga ni mtu ambaye anaweza akawa shetani mara moja au akawa malaika mara moja, kwa sababu kazi ninayofanya ya kusaidia watu ni kazi nzuri ambayo inapendwa na Mungu, lakini nikigeuka nikiwa mharamia nikaanza kuwaua watu, hapo tayari inakuwa ni makosa. Labda mimi mtu atakuja kwamba nikiona labda katapeliwa, kazulumika, kafanyiwa tukio baya, anataka amwadabishe kidogo tu, yaani tunamnyosha kidogo, tunamfinya kidogo, alafu ili akaombe msamaha, anaomba msamaha, mambo yanarudi.
Kwa hiyo cha msingi kwamba unamwadabisha mtu adabu akipata ile adhabu ambayo anastahili, anakuwa sawa.
Yaani ukipata hata wewe ukiadhibiwa tu lazima utajua kwamba aliyeniadhibu ni nani, utaenda kuomba msamaha. Utapoomba msamaha yule akikusamehe basi ndo yani adhabu yako inakuwa imeishia hapo, ila mimi siwezi kuua.
Tupo kwenye dunia ambayo inahitaji kinga kuliko juhudi. Kuna watu wengi sana wanafanya biashara zao hazifanikiwi. Kuna watu wengi sana wakandarasi wa barabara wanashika ukandarasi wao, lakini vile vibarua vinaota nyasi na vitu vingine kama hivyo. Mtu unamsaidiaje ili asikutane na mabalaa ikiwa bado hajakutana na chochote kwenye maisha yake?
Na kibaya zaidi, huu utandawazi unaharibu sana na watu wanaisahau jadi na asili, na ndio maana wale wanaojua jadi ni nini wananufaika na huu ulimwengu, kwa sababu wewe unakuwa hujui kwamba unaweza ukaja kwa mtaalamu ukaifanya mali yako isipotee, isiibiwe na wachawi, unafanikiwa. Ila mwingine anahaamini, anasema hayo mambo hayapo, anaanzisha biashara, anafanya mamiradi yake, mwisho wa siku yana wachawi wanaingia, wanachukua kama za kwao, mwisho wa siku anafulia. Lakini laiti angelijua kwamba yale mambo bado yapo na wanaoyajua wanaendelea kufaidika, asingekuwa hivyo. Kwa hiyo wanaohitaji labda mali zao ambao wanajua jadi ni nini na asili ni nini, huwezi ukawa na biashara ya bilioni ya shinga ya mamilioni alafu haujamuona mtaalamu. Sawa, kama wewe unauza nyanya za shilingi 100, 200, unaweza ukazifanya kwa uwezo wa Mungu ukapata pesa ya kula, lakini ikishaanza kufika milioni 20, milioni 30, huwezi ukaendelea kukaa wewe ukategemea Mungu bila kuwashirikisha ambao watu ambao wapo karibu na Mungu, yani wale ambao wapo karibu na Mungu wakusaidie, aidha ni wachungaji au sasa kwenye wachungaji wengine wanakuja kwetu, au mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ni mtu ambaye yupo siku zote amenyooka, yeye anakuambia anatibu kupitia mizimu, ila kuna hawa ndugu zetu, siwasemei vibaya wachungaji, unakuta anasema yeye ni mchungaji, kumbe yupo huku kwetu. Kwa hiyo unajua hautumii nguvu zetu, kumbe unatumia za kwetu, au pengine unatumia za wachawi.
Siku chache nyuma ambazo zimepita, tunaona ulitembelea nchi kama vile Canada, Nigeria, Sweden pamoja na Marekani. Ulikuwa unafuata wateja au ulitumwa na mizimu kaangalie mazingira au matatizo ya mazingira hayo?
Mimi siwezi kwenda huko kufata wateja kwa sababu mimi nitaenda Marekani kufata wateja. Marekani mimi nilipigiwa simu kwamba niende, kuna mtu nikamfanyie mambo yake, alikuwa ni Mkongomani ambaye huyo Mkongomani ana mambo yake, ana kiwanda kule. Sasa mambo yakawa hayaendi vizuri na nini, kwa hiyo nilivyoenda nikamfanyia mambo akafurahi sana. Kwa hiyo ndo alinipa connection ya huko kwingine Canada, wapi Australia, kote nilienda kupitia yeye, na yeye ndo alikuwa ananidirect na marafiki zake wote wanaenda, wana mambo yao yanaenda vizuri sana.
Kwa hiyo kumbe uliitwa kwenda kufanya kazi.
Kule niliitwa na ni kwa sababu ndo safari zangu za kwanza kutoka nje, nilikuwa sina passport, wao ndo walihangaikia kila kitu mpaka visa, kila kitu mpaka nikaenda kule, kwa sababu ndo safari yangu ya kwanza kwenda huko nje.
Tunafahamu kwamba waganga pia kuna namna ya ushirikishwanaji ambao huwaga mnashirikiana. Ikiwa kuna jambo aidha mizimu yako haliiwezi, kuna mganga mwingine ambao unamshirikisha. Vipi kwa upande wako, huduma zote au I mean matatizo yote ya watu unayatatua wewe au kuna mtu unashirikiana naye ikiwa jambo limekuwa kubwa zaidi kwa mujibu wa tunavyofahamu sisi kama wananchi?
Kuna matatizo mengine mtangazaji ni mazito sana. Yaani unakuta katika uwezo wangu hapa nakuta mimi sio mtaalamu sana wa mali, labda akaja huyu au kwenye kutoa kusafisha nyumba, unakuta kuna muda, kuna siku nilienda kusafisha hiyo nyumba, nilipigwa nikazimia, ikabidi nikapata sana kiu ya kunywa maji. Sasa kunywa maji bado unakuta una nani, nikawaambia waniletee kuku, ikabidi achinjwe kuku, damu ikamwagika, nikanywa ile damu, ndo kidogo nikawa vizuri. Sasa pale ikishatokea hali kama ile, hata msaidizi wangu inabidi tumtafute mwenzangu, tushirikiane, tuunganishe nguvu ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo huwezi ukaendesha mambo peke yako, kuna wachawi ni vigagula wa kutisha. Kwa hiyo huwezi ukapambana nao peke yako, lazima muungane, kwa sababu nao wana vita na sisi hawapendi tunavyo. Hata hivi wakiona hii video wanaweza katafuta huyu yuko wapi, waje wanijaribu, lakini napitia mengi, lakini hawawezi. Kwa hiyo ndo hivyo.
Nikitazama hapa nyumbani kwako naona kuna paka wengi sana ambao unawafuga. Hawa paka kiimani wanafanya kazi au ni vile tu unapenda kuwa na paka nyumbani?
Hawa paka ni paka wewe kwa macho yako, lakini hawa sio paka wa kawaida. Hawa bwana nawatuma sehemu yoyote, kama kuna mchawi anaficha vitu, hawa ndio wanaenda kunusa na kugundua kwamba wapi kimefichwa nini hivyo. Kwa hiyo hawa ni paka kwa macho yako, lakini kwenye macho ya kiimani sio paka kama unavyodhani wewe ni paka.
Kwa hiyo kumbe hawa pia ni kama wasaidizi wako kwenye kazi zako za kila.